Jumanne tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 9 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema kikao na matawi Yanga yaadhimia mazito. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua yale ambayo yameadhimiwa na Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine nasema Messi aingia tatu bora Puskas Award, na Bale atupia mbili apigwa nyekundu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Taifastars yaifuata Burundi kibabe leo. Mo Dewji azidi kuwapa faraja Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na Malinzi adai fedha zote alilipwa kihalali TFF. Wolper akili aliwahi kudanga. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Dante aishika pabaya Yanga. Shilingi milioni 18 fedha za usajili anazodai Dante baada ya kujiunga na Yanga akitokea Mtibwa Sugar, na maana hadi leo hajaweza kulipwa fedha zake hizo za usajili na pamoja na fedha za mshahara, jumla akitengeneza deni la shilingi milioni 45 ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine nasema Boko aipa matumaini Simba. Gazeti la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Lukaku abaguliwa Italia. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Boko aipa matumaini Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yaifuata Burundi leo, wapa kucheza kufa na kupona. Na habari nyingine nasema Zahera akubali yaishi na TFF. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Zahera agoma kucheza na mbao ili kuweza kuepuka majeruhi, kwa sababu wanaona kuwa timu za ligi kuu zinakamia michezo, hivyo si bora acheze na mbao, ni bora tu acheze na timu za kawaida ili aweze kutengeneza tu kikosi chake vizuri. Habari nyingine katika gazeti nasema Uganda mabingwa under 15 CECAFA. Na habari nyingine nasema riadha warejea na sababu kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Stars yaifuata Burundi kibabe. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Rais Uhuru aipongeza timu ya michezo Afrika. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema kombe la dunia 2022 majembe ya kuamua mechi. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ronaldo, Messi, Van Dijk watajwa tuzo FIFA. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Stars kuifuata Burundi kibabe. Atamba watu watazimia wiki hii, wachezaji wa hapa kufia uwanjani. Na habari nyingine nasema Billnass akanusha kumrudia Nandy. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yafunguka kutimuliwa Zahera, sababu kutoka kwenye kikao zaanikwa, huku suala la kutua kwa Msebia kuinoa nalo likielezwa. Simba Sports Club yaendea likizo Mtibwa. FIFA yampambanisha tena Van Dijk, Messi na CR7. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema maswali 7 konki Yanga. Wazima Zengwe yadaiwa ndilo lilowanyima ushindi kwa Ruvu Shooting. Matawi yakabidhiwa mechi zote, yatengewa fungu nono. Habari nyingine nasema Man United yatafuta mrithi wa De Gea. Na Aussems ampigia magoti Kagere. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Chips yai marufuku Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema beki Man U atua Parma. Cherry Cole apigwa kijembe kisa Tanzania. Na habari nyingine nasema Kevin Hart anusurika kifo ajali ya gari. Lukaku afurahi kuitwa nyani Italia. Hizo ni habari zilizopo katika gazeti hili la Bingwa Jumanne ya leo tarehe 3 mwezi wa 9 2019. Katika ukurasa wake wa mwisho na pambo na habari kubwa nasema noma sana. Nani kuibuka mbabe tuzo ya FIFA?
Na habari nyingine nasema Guendouzi amng'oa Paul Pogba Ufaransa. Casemiro asema tunatakiwa kuongeza juhudi. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Mabosi Bayern wamshukia Lewandowski. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe na pamoja na habari kubwa nasema kufuru ya Mwarabu kwa Salamba ni balaa. Atinga Uarabuni kumaliza kazi, Simba yavuna mamilioni. Shilingi milioni 12 ni asante kwa Salamba kusaini kuichezea Al Jahra. Shilingi milioni 9.5 mshahara wake mbali na bonasi. Hadi Boko anasubiri. Haya bwana, mambo yamekuwa fresh. Na habari nyingine nasema mjengo wa ghorofa na ndinga la kibabe. Kuna mjengo wa ghorofa na ndinga la kibabe. Ndio mambo ambayo yamefikia Salamba sasa hapa. Na habari nyingine nasema hii Yanga inaogelea utajiri babu kubwa. Kufuzu kombe la dunia Septemba 4 Burundi versus Tanzania saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Lacazette Aubameyang tishio kwa Klopp. Mapenzi kama yote ila washikaji Unati na Billnass. Uchawi wa nyumbani upo vilima vitatu aisee. Shabalala Gadiel vita ya hamia ya Taifastars. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wa mwisho na pambo na habari kubwa inasema umesikia hiyo? Van Dijk kuikamua noti Liverpool. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 11, Roma ya muania Mkhitaryan dakika za mwisho. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, basi tuangalie katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ni katuni ya Mwagito katika gazeti hili la Bingwa. Mwagito akiwa kama refari anamwambia mchezaji, dogo, tangu mpira umeanza na kuona unanipita bila kunisalimia. Hivi kwenu hakuna wakubwa? Uwanjani tena. Haya. Na katuni nyingine hapo katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na binti anapata moja moto moja baridi. Huyu binti anamwambia Wakudata, utaninunulia wigi mpenzi? Wakudata anamjibu anasema, hujui akili ni nywele? Huyu binti anamwambia, najua. Wakudata sasa anamwambia, sasa mbona unataka kufunika akili yako na wigi? Huyu jamaa anakwepa tu majukumu. Haya basi, Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.